Shoga yangu, umecheza kama Pele. Si unajua shoga mikopo. Naye shoga yangu 30,000 macho anamtoka roho inamkauka 30,000 hela nayo. Shoga yangu nashukuru mnistiri maana hey, ningekaa wapi sura yangu mimi mtoto wa watu. We, yani 30,000 ya siku tatu lakini hapa nilipo nyumbani sikai. Kidogo jamani 30,000 nayo hela. Hata chips zake sipati. Ila ndugu wangu sina mengi, maana namjua yule. Kishikwambi yule. Umecheza kama Pele. Haya sana nisimama. Tunataka mikopo shoga yangu.
Mikopo hii, yaani mtu anakosa amani.
Karibu binti yangu.
Asante mama.
Karibu sana kwetu.
Asante mama.
Kwa hiyo binti yangu umempenda mwanangu hata kama mzoa taka eh?
Ndio mama, nimempenda hivyo hivyo, nimempenda kwa heshima na tabia yake.
Nashukuru, maana hilo ndio lilikuwa lengo letu. Karibu kwenye familia yetu.
Asante, nashukuru.
Nashukuru sana.
Asante, tuko pamoja.
Haya mama.
Odi. Karibu. Asante. Wifi. Karibu. Yangu samahani. Yangu samahani, maana nimekosa kigodo kwa ndani nimekuletea lodumu.
Usijali wifi yangu, mbona kawaida tu.
Haya, mpajuaje hapa?
Nilienda hadi kwako wifi yangu, sija kukuta. Nimeelekezwa kwa nyumbani.
Ah, maelekezo.
Vipi mama yupo lakini?
Mama hayupo, nipo mwenyewe hapa. Yeye ametoka.
Sawa wifi yangu, mimi sikai sana ila nimekuja kukwambia kitu wifi yangu.
Jambo gani tena?
Lile jambo tayari, gauni lako.
Gauni limeshafika?
Ndio.
Furaha nilionayo hapo kusikia gauni limefika. Maana nilikuwa na kimuhemue hicho.
Yaani wifi yangu acha tu. Ni zuri. Zuri wifi yangu na hicho kirangi ulichokuwa nacho utapendeza. Mbona atakukoma hapa mtaani?
Basi mimi nitakuja kujaribu.
Mimi na mambo mengi hapa natakiwa nikafuatilie wifi yangu.
Haya, karibu tena.
Haya, poa, baadaye.
Haya. Mimi hata sikutoi mwenzangu.
Usijali.
Grand frère, est-ce que tu es sûr kiwa mwanamke anajifanya tu mzuri kwako?
Ndio.
Uko tu siri, uko ni kweli?
Sina uhakika, lakini mapenzi ya kweli yanajionyesha kabla ya hukumu.
Sasa inabidi umuoneshe ukweli wako.
Mbona mapema sana?
Amna, mimi najua wewe ni kaka yangu, tena wewe ni bosi yangu.
Yeah.
Il faut nikuoneshe ukweli.
Naona mapema sana kwa sababu nahitajika kujua mapema hivyo. Nitafikiria kesho asubuhi mapema nitakupa jibu.
Okay, sans problème.
Tuko pamoja.
D'accord, merci.
Ehe, tena afadhali nimekuona.
Sasa hizi dada.
Kawasalimia Monchwali, watakuitikia. Hivi wewe mtoto una kielele, una nyege, au ndio malaya mtoto mdogo umekupata? Eh? Yaani wewe wala miaka 18 hujafika, unalia kuolewa? Basi alhamdulillah angeniwa yule. Ungeolewa hata na mbeba zege. Lakini shoga yangu mbeba taka. Yaani nilikuwa nakusubiri kwa hamu mikopo leo nikamdhamini mdugu wangu achukua mkopo, nipata shilingi 10,000 lakini nimegairi kwa sababu yako nilikuwa nakungojea.
Tena alhamdulillah Mungu ndo tumeonana hapa. Mtoto wewe, mtoto pure. Wala ubaba wa shingo huja kutoka bado. Unaenda kuolewa. Eh? Hizo ni nyege dada. Tena kwa taarifa yako. Yaani bora ungeolewa na baba zege. Mimi ningeshangilia tarumbeta ningekuletea mtoto wa kike. Yaani ningetamba. Ha! Shoga yangu baba taka. Yaani hata chupa ya jelo sikupi. Tena kwa taarifa yako. Naona una kazi ya kufanya hapa kweli. Naona umenitia aibu tu. Kwa mimi umenitia aibu. Mama Kibamia mimi ninavyopenda shughuli, ninavyopenda udugu, ukola na baba taka shoga yangu, au umezidi. Sijui wanaume wameisha, eh? Au unaolewa nyege? Mimi nasema nyege ndio unaolewa. No. Hebu nipishege mimi, umalaya tu.